Katika biashara, location ni muhimu sana, zingatia usije kuchekesha watu. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Huwezi anzisha tuition katika mikoa ya Lindi na Mtwara ukatoboa kirahisi. Huko utakwama kwa kishindo. Tuition anzisha Moshi, Dar es Salaam na Bukoba, huko utatoboa kwa kishindo. Hata unapofungua duka angalia maeneo kwanza. Kuna maeneo duka lazima liwe very very local, lisiwe la kisasa sana, litawatisha Waswahili kuingia. Lakini pia unafungua supermarket eneo ambalo jamii inavoishi wengi ni Waswahili. Wamama, wanafunzi kibao, wapenda singeli na movie za Kikorea, sherehe za birthday lazima uwe kichekesho. Huko biashara ya supu ya utumbo, vichwa vya kuku, miguu ya kuku, kondomu, uganga wa kienyeji, umanju wa ngoma za mchiriku, biashara ya kukodi matarumbeta ya kusutia wambea na mafumanizi, supu ya pweza, simu za Itel, Infinix, Tecno, halafu ringtone zake ni wimbo wa Diamond Platnumz Zuena, na genge la vyakula zinafanya vizuri sana. Hata ukiwa na turubai na viti vya kukodi, muziki na nyimbo za dada huyo, anaolewa na kupaka wadada rangi kwenye kucha, utazikimbia hela. Mamalishe supu chapati asubuhi, mchana ugali na wali, usiku uji na ulojo, mihogo ya kukaanga, maharage yaliyochemshwa, mtu anakwenda kuyaunga kitunguu na nyanya na kula. Nimeona watu wengi wakifungua maduka classic Sinza na Kinondoni, lakini ndani ya miezi 6 huwaoni. Halafu maduka ni classic kweli. Vioo tinted mpaka milangoni, imeandikwa push na pull, full wateja kujigonga. Hizi pull na push huwa zinachanganya sana huku kwetu Swahilini. Msituletee vya kishua huku bwana. Hatujingo, nani aje kujigonga achekwe. Anzisha baa ya kishua Uswahilini uone kama haujabakia mteja wa baa yako mwenyewe. Katika location yenye wajinga wengi, biashara ya bahati nasibu na miujiza zinalipa sana. Wachina wamefunga vimashine vya bahati nasibu mpaka vijijini, usiku wanapita kukusanya pesa. Unadhani hivi wanaweza kuvifunga Marekani? Thubutu, location bro. Uswahilini fungua kilinge, jiite mganga bingwa kutoka Kigoma. Andaa igizo na waigizaji, mwite MiladAyo. Mwigizaji mmoja ajifanye mwizi aliyenaswa kwenye nyumba ya mtu. Piga pesa, sepa, kayafanye haya Uingereza uone. Location, location, location bro. Location muhimu. Bakhresa amewekeza vitu vya jerojero na bukubuku. Wateja wake wengi ni maskini, haipiti siku mtu hujatumia bidhaa ya Bakhresa. Watu wanabugia Azam Energy mpaka 5 kwa siku na wakati zimeandikwa mwisho 2 kufa kufaana. Ni rahisi kufanikiwa kwenye biashara ya stationery kwenye location za vyuo na shule kuliko nje ya mazingira hayo. Pia ni rahisi mtu kuendesha biashara ya vinywaji na vitafunwa, vipodozi na simu kwenye kituo cha mabasi kuliko biashara ya nafaka au pembejeo. Location ambayo watu walizoea kununua mafuta ya 500, unga robo na sabuni kipande. Unafungua supermarket unategemea nini? Huko uza vitu vidogo vidogo vidogo, yani vya bei ndogo ndogo. 1000 moja hivi, 4000, 500 au 200. Kuna mitaa kwa buku tu, mama anawalisha lunch familia nzima. Dagaa wa 200, mafuta ya 100, nyanya za 50, unga wa 500, chumvi ya 50. Wanaume wanashiba na chenje na baki dadek. Ni kupishana na fursa kuendesha biashara inayohitaji umeme mahali ambapo mnashare luku na wenyeji. Zamu yao ikifika wakazingua, umekula hasara. Unafungua biashara kwenye njia ya vibaka, nani aje kununua kabwe? Hakuna mteja asiyejipenda. Ukitaka kufanya vizuri katika biashara, zingatia haya, usikaze fuvu, legeza. Lakini pia jifunze saikolojia ya location husika. Kuna location limejaa watu wa kabila fulani. Ukiwa tofauti nao hawanunui. Mifano ni mingi au hata dini. Ukiwa tofauti nao hawanunui. Imetosha kwa leo. Sasa jipatie soft copy vitabu 10 vya Denis Mpagaze kwa shilingi 50,000 tu.